Asante kwa kuendelea kufuatilia Big Star TV. Mimi ni Anthony Komba. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila habari mpya inapopandishwa. Naomba nikusogezee taarifa hii kutokea kijiji cha Ndaga, kata ya Danto, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambapo baadhi ya wananchi wanakilalamikia Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuvamia mashamba yao ambayo yamelimwa na kulazimisha kupanda, wakidai mashamba hayo yanamilikiwa na chama hicho. Zaidi tuwasikilize baadhi ya wananchi hao ambao wamewakilisha wananchi wengine wenye madai hayo kuzungumza na Big Star Online TV.
Mimi naitwa Judith Mwaikenda, ni mwenyeji wa hapa Ndaga ambaye niliyevamiwa kwenye shamba langu ambalo nilipewa na serikali ya kijiji baada ya kuchukua shamba yetu halali. Baada ya serikali ya kijiji kukaa kuona yale maeneo yanafaa kujenga shule, wakatuita, wakatuomba. Walivyotuomba tukakubaliana kwa sababu ni maendeleo. Na baada ya hapo wakaona si vema waweze kutubadilisha mashamba ambayo yanaweza yakatukidhi maisha yetu ya chakula. Wakatubadilishia maeneo ya kule, eneo linaitwa Iwindi. Tumeendelea kulima kwa muda mrefu na mpaka sasa tulikuwa tunaendelea kulima, lakini cha kushangaza ni kwamba chama cha CCM kimeingia kinasema sisi tunalima mashamba ya chama. Cha kushangaza ni kwamba kipindi hicho serikali inatupa yale mashamba na yenyewe ilikuwepo, hawakusema kitu chochote. Lakini inashangaza leo hii wanatunyanyasa, wanatuvamia, wanatutishia, wanasema sisi tunalima mashamba ya chama cha CCM. Sasa ndo tunashangaa haki yetu iko wapi? Kwa sababu mashamba yetu halali sisi tulikubaliana na serikali kwamba tuipe serikali iweze kujenga shule kwa ajili ya watoto wetu waendelee kusoma, lakini chama cha CCM kinatunyanyasa sisi mbele ya haki yetu, ndio kinachotushangaza sana.
Mimi ni Anet Michael Mwaseba. Tulikuwa tumegawiwa na serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji wakati eneo hilo shule inataka kujengwa katika kijiji cha Goye. Basi serikali iliyokuwepo kipindi hicho madarakani walituambia tuondoke katika eneo lile tuweze kupisha ujenzi wa shule mpya itakayojengwa ya shule ya msingi Goye. Kwa hiyo serikali iliyokuwa madarakani kipindi kile, uongozi pamoja na serikali nzima ya halmashauri, ya maana yake halmashauri ya kijiji, wakaanza kutuhamisha tuliokuwa na mashamba katika eneo ambalo ndio liko huko Iwindi, wakatupa viploti ploti. Sasa mimi kama mimi nimelimiliki lile shamba toka 2013, naendelea kulimiliki lile eneo kufikia mwaka 2018 baada ya kufariki mume wangu, ndipo nilipoanza kuiona adha. Na baada ya serikali iliyo madarakani sasa hivi, serikali ya kijiji kuanza kunyanyaswa, na mimi nimejisikia vibaya kwa sababu ni mjane. Wakanikamata, wakatukamata, kutupeleka mahakamani, wakatufungulia mashtaka. Walipotukamata kuenda polisi Tukuyu, tukafunguliwa jarada la kwamba sisi ni wavamizi, lakini tulikataa shtaka hilo. Wakatupeleka mahakamani. Tulipofika mahakamani, ni kwa shida gani tunavyoshtakiwa? Wakasema mnashtakiwa na uongozi wa CCM wa kijiji. Na kufika pale, toka tulivyoendesha haya mashtaka, hakuna hata mjumbe mmoja ambaye aliweza, tulimuona, tulisimama naye mpaka kwa hasira au kwa tuseme Kwa kuto ile kujisikia vibaya, mwenzetu mmoja alifariki kutokana na adha hii, Mr. Mwaikenda. Sasa uamuzi uliotoka mahakamani, nina hukumu ambayo ilitolewa mahakamani kwamba tuendelee kuyatumia yale mashamba. Na baada ya kutoka ushindi huo, si tukaendelea kutumia yale mashamba. Leo hii majuzi watu wako shambani. Kwa nini nyie wanasema hili shamba tumepewa na mwenyekiti na nani, tumepewa na uongozi, hili shamba ni la kwetu. La kwenu nyie? Ndio. Mimi nikashangaa, sikutaka kubishana nao. Nikamwambia, je, nikiwachukulia hatua kwenye vyombo vya dola? Kasema tupeleke tu. Na kufika hapo mimi sikuona sina jinsi yoyote. Nikaja nikatia ripoti kijijini. Jamani, kwenye shamba langu kuna watu wamevamia shamba langu. Basi baada ya hapo hakuwa na kitu chochote kilichokuwa kinafanya nini, kinaendelea. Lakini mimi nilikuwa naona kana kwamba labda hawa watu wanataka kujirekebisha, labda wanaweza wakaacha, ngoja zipite siku mbili tatu, niende nikaangalie kama hao watakuwa wanaendeleza au wanafanya nini. Maana niliogopa kule wasije wakanipiga. Basi baadaye kilichoendelea zaidi ya hapo kwa kweli ikawa ndio wasa, oh, mara vurugu, mara sijui nini na nini, mara sijui nini na nini. Kwa kweli adha hiyo iliyopo katika kijiji hiki ndiyo hiyo inayotokea.
Kutokana na maelezo hayo, Big Star TV imewatafuta viongozi ambao walikuwepo wakati wa wananchi hao wanapatiwa mashamba hayo, akiwemo diwani mstaafu wa kata ya Danto Paulo Saidi Zambi, na haya ni maelezo yake.
Majina naitwa Zawadi Moses Ngogo. Kwa sasa ni mwananchi, ila hapo awali nilikuwa ni mjumbe wa serikali ya Ndaga kabla havijagawanyika vijiji viwili. Baada ya hapo, baada ya kugawanyika vijiji viwili, nikawa mwenyekiti. Lakini wakati nikiwa mjumbe wa serikali ya kijiji cha Ndaga, tukaona watoto wetu wanagongwa sana barabarani hapa. Ndipo mheshimiwa mwenyekiti ambaye kwa sasa alikuwa ni diwani mstaafu, akapendekeza akaja kuuza sera kwa wananchi, kwa jamani, kwa sababu watoto wetu wanagongwa sana hapa, mnaoneje kuwa tuanzishe shule nyingine Goye, ambayo ilikuwa ni kitongoji kwa wakati huo. Kweli wananchi lile swala, kwa sababu walikuwa wanaumia kutokana na watoto wao walikuwa wanagongwa hapa barabarani, wakakubaliana na lile wazo. Yani tukiwepo pamoja tukakubaliana kuwa inatakiwa ijengwe shule kwenye kitongoji cha Goye. Baada hapo, kwa sababu wananchi wakawa wameazimia, tukaanza michango ili tuwalipe wananchi kifuta jasho. Zoezi lile likaenda, mchango ukakamilika, tukaanza kuwalipa wananchi kifuta jasho wale wenye maeneo. Baada ya zoezi lile kukamilika, kuna baadhi ya wananchi kama wananchi wanne au watano wakasema, sisi tunaomba sana, tuna watoto yatima, tunaomba msitupe kifuta jasho, mtutafutie maeneo hata akiwa ni madogo, ili yatuwezeshe angalau kulea hawa watoto. Lile swala tukalipeleka kwa wananchi, kwa jamani, kuna wananchi kadhaa wanataka tuwagawie maeneo ambayo yapo kwenye kijiji cha Ndaga ili wapate angalau maeneo machache, kwa sababu yale maeneo yalikuwa ni maeneo ya wananchi. Wakakubaliana na lile swala, kweli wale wananchi ikabidi wawagawie waende wapewe maeneo kwenye eneo la kijiji.
Baada ya hapo lile zoezi likakamilika, baadhi ya wale wananchi wengine tukawapa kifuta jasho, wengine wakaendelea kuyatumia yale maeneo kwa muda mrefu kidogo. Baada ya hapo ndipo wana CCM wakaanza kusema yale maeneo ni ya kwao. Baada ya kupita muda mrefu kidogo, ile kwa kumbukumbu zangu, kwa sababu ni muda mrefu kidogo, lile swala lilienda hadi mahakamani. Lilivyoenda mahakamani, mahakama iliwaruhusu wale watu wakaendelea kulima mpaka sasa hivi. Mimi ni jana ujuzi, mimi sikuwepo, nasikia tena wa CCM wakaja hapa, kukatokea mtafaruko. Baada ya mtafaruko, sielewi kilichokuwa kimetokea kwa sababu mimi sikuwepo. Kwa kifupi ndivyo ilivyo.
Ambacho kimetokea hapa Ndaga mwaka huu 2009 katika shule ya msingi Ndaga, ilionekana wanafunzi wamekuwa ni wengi sana, wamejazana katika shule ile. Kwa hiyo majengo yale yalikuwa hawezi kumudu kupokea wanafunzi. Baadaye na ajali zikawa zinatokea mara kwa mara, kwa sababu watoto walikuwa kutoka ng'ambo nyingine kwenda ng'ambo nyingine kwa ajili ya kusoma. Wananchi wa Ndaga wakaibua mpango wa kutaka kujenga shule ya pili ili kunusuru ajali, lakini na mrundikano wa wanafunzi pale shuleni. Ndipo tukaazimia kwamba tujenge shule nyingine katika kitongoji cha Goye. Lakini baada ya kufanya hivyo, kabla ya kufanya hivyo, lile eneo halikuwa na ardhi ya umma. Kwa hiyo kwenye mkutano ule wananchi wakaazimia kwamba tunapojenga shule hii basi tuombe eneo la Goye pale ndio eneo sahihi ambapo shule inaweza kukaa. Lakini ikawa ni namna gani sasa eneo lile tuwalipata? Wananchi wakapendekeza kwamba tuchange mchango wa kila mmoja ili tuweze kuwafidia wale watu maeneo yale kujenga shule. Katika mkutano wa hadhara hii ikapitishwa, lakini baadhi ya wananchi ikaonekana kwamba pamoja na kuwapa fedha ile ndogo ilikuwa haiwezi kukidhi kupata ardhi nyingine. Wananchi basi wakajitokeza kwamba hawa wananchi ambao hawezi kununua mashamba na mashamba wanayo yale yale kwa ajili ya kilimo, wakasema basi watu kama wanne hivi tuwape fidia ya ardhi. Kwa hiyo wakapendekeza kwamba kwenye hekari 18 za kijiji ambazo zipo Ndaga kule, basi wananchi hawa ambao hawana ardhi nyingine, wana mashamba hayo ambao wategemea, tuwape hekari 4 kule ambazo zilikuwa ni za serikali, tangia kijiji hiki kinapata kinasajiliwa, kilikuwa na serikali, tangia kijiji kinasajiliwa. Basi mkutano wetu tukaazimia hivyo, tukawagawia hekari 4 kule kina mama wale, kwa hiyo zikabaki hekari 16. Zile hekari 16 tukazigawa, zingine zikabaki kwa ajili ya huduma ya kilimo, lakini zingine tukagawa kwa ajili ya huduma ya mazishi ya kijamii ya wananchi, ambapo mpaka sasa hapo mazishi ya wananchi yanafanyika na upande kunalimwa. Tumeendelea, tumejenga shule ile. Baada ya kujenga shule ile mwaka 2022 wakajitokeza baadhi ya watu wana CCM wanasema lile eneo ni la kwao, wakawafahamia wananchi ambao tulikuwa tuwapatia eneo lile. Baada ya kutokea mgogoro, wakaja polisi hapa wakasuluhisha, wakaenda nao wale wakulima huko polisi. Hatujui kwamba mambo yaliisheje. Lakini jana ambapo ni 2023 wamekuja watu wanajiita Green Guard, wanasema askari wa CCM na baadhi ya watu kutoka kijiji cha Ntokela. Katika jambo la kushangaza, hao wana CCM wanajiita Green Guard wakaja na mbegu kuja kupanda sehemu ambayo hawajailima wao. Ndipo mgogoro ukatokea sasa kati ya wenye ardhi na wananchi ambao wanafahamu kwamba eneo lile wale watu walipewa kwa ajili ya maslahi ya kujenga shule kwa huduma za kijamii. Ndipo mgogoro ukatokea, baadhi ya wananchi wakaenda kule kuangalia. Walipofika pale kuangalia, wakajikuta hao vijana wa CCM hao wameshika mapanga, wana malungu, wana mashoka na sime. Vijana wale waliokwenda kule nao wakarudi kuja kujipanga huku, ndipo wakaenda mazingira yale, ikatokea vurugu hivyo. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, hakuna mtu aliyepoteza maisha wala mtu na aliyejeruhiwa. Kwa hiyo hali ambayo ipo hapa ni hiyo sitofahamu ambayo inaweza kaleta mauaji muda wowote endapo swala hili haitatatuliwa. Kwa hiyo ninachoomba wale viongozi ambao wapo madarakani kwa sasa, kwa kuwa saizi kijiji cha Goye na Ndaga vyote viko chini ya Chama cha Mapinduzi, huku serikali ya CCM na kule serikali ya CCM.
Kwa hiyo shauri wakae waangalie namna gani huu mgogoro utaisha. La sivyo wakiendelea kuleta siasa ndani ya mgogoro huu watasababisha maafa makubwa, afu baadaye tuanze kujutia baada ya kupoteza roho za watu na kuanza kuja viongozi wa juu kuja kutatua migogoro hii. Ninachoshauri kama diwani mstaafu na mwenyekiti mstaafu kwamba viongozi waliopo madarakani hebu waangalie namna gani wataumaliza huu mgogoro, kwa sababu ukisema leo Chama cha Mapinduzi wapewe lile eneo ambako wanalima wananchi wale, maana wale wananchi warudi eneo lao la awali ambako tayari tumeshajenga madarasa. Kwa maana hiyo wanataka kusema kwamba ile shule ibomolewe ili hao wananchi waendelee kulima ile eneo la awali waliokuwa nalo, kitu ambacho wananchi wa eneo hili la Goi na Ndaga hawatakubaliana na hali hiyo. Kwa inaweza katokea maafa ambayo hatujui ni nani ambaye anaweza kupoteza uhai wake, ni nani ambaye atapatwa na kitu gani. Kwa ninachoomba mimi kama mwandishi, watu wenye mamlaka wasisubiri mpaka atokee maafa makubwa ndipo waje kuwafanyia kazi. Naomba swala hili kama wameshindwa hivyo, basi waache wananchi wa eneo lile waendelee kulima kama ambavyo serikali tatu zilizopita zilikubaliana kwamba watu hao wapate eneo.
Kwa hatua zaidi, Big Star TV imemtafuta katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Danto, mwalimu mstaafu Cornel Sanga, ambaye ndiye analalamikiwa kusababisha mgogoro huo, lakini kwa bahati mbaya akaeleza amepewa maelekezo na katibu wake wa wilaya Abdalla Mpokwa asizungumze kitu chochote na wanahabari. Mimi ni Anthony Komba, cha muhimu usisahau kusubscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila habari mpya inapopandishwa. Asante na kwaheri kwa sasa.